Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya shughuli au sherehe ambayo ilitokea pale Mlimani City baada ya Mheshimiwa Rais kuwa kama mgeni rasmi wa event ambayo Harmonize ilikuwa inakwenda kwa jina la Konde 055 ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa albamu yake ya tano ambayo ameidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. So kuna matukio mengi sana na niko hapa kwa ajili ya kukava baadhi au moja kati ya matukio ambayo yamemake headline zaidi huko mitandaoni baada ya Harmonize kupata nafasi ya kumpandisha mama yake jukwaani, akawa anacheza naye na Mama Konde bwana ameonekana akiwa na furaha ya hali ya juu. Yani hiyo ni no doubt, ukitazama tu video zinaonyesha jinsi gani ambavyo Mama Konde, mama mzazi wa Harmonize Konde Boy, alivyokuwa very proud na mwanaye. Jambo la mwanaye kuandaa event na Mheshimiwa Rais kuwa ndo mgeni rasmi ni jambo ambalo obviously mama yoyote yule duniani hapa angekuwa very proud na mwanaye kwa kitu ambacho amekiput together like that. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe, naye pia amejisikia vizuri sana kwa nafasi ambayo ameipata katika mziki, katika industry hii hapa ya mziki wa Bongo Flava, kiasi kwamba mpaka kwenye event yake akahudhuria Mheshimiwa Rais, na sio tu kwamba eti amehudhuria Mheshimiwa Rais, vile vile ni kwamba mama yake mzazi amepata nafasi ya kumkutanisha mama yake mzazi na rais. Sio jambo dogo, ni jambo ambalo limemfanya Harmonize ajisikie vizuri mno, na ameposti ku express feelings zake the way ambavyo alivyokuwa anajisikia. Lakini pia vile vile hata Mwijaku naye pia amekuja kuweka maoni yake, na pamoja na watu wengine wengi ambao ni watu mashuhuri wengi sana wamekuja wameguswa na swala hilo ambalo Harmonize amelifanya kumkutanisha mamake mzazi na Mheshimiwa Rais. Bila ya kipaji cha Harmonize obviously mama yake asingekutana na rais hata siku moja, lakini kutokana na kipaji ambacho Harmonize yuko nacho, influence ambayo yuko nayo na ushirikiano mzuri na serikali umepelekea tukio kama hili au siku kama hii kutokea. Tunajua kwamba Harmonize ni mtu ambaye anapendaga sana akiposti anawekaga ujumbe mrefu sana, lakini kwa hili hapa ameishiwa mpaka maneno, ameweka maneno machache sana, jinsi gani ambavyo ameshindwa hata kuexpress na kuexplain feelings ambazo yuko nazo kwa wakati huo baada ya hiki kitu kutokea. So ni kwamba Konde bwana ameposti picha ikiwa inamuonyesha mama yake mzazi akiwa yupo na Mheshimiwa Rais wamepeana mikono au vipi bwana? Alafu ameambatanisha picha mbili ambazo zinaonyesha bwana wakiwa wanazungumza. Bwana wanazungumza, wamepeana mikono, wanazungumza, wanacheka wakiwa na furaha. Na katika hizi picha baada ya kupostiwa bwana Harmonize ameziposti afa akaandika pale "Don't wake me up sweet dream ever 005." So 005 ni jina la event, lakini kwa mujibu wa jambo ambalo linaonekana hapo katika hizi picha ni kwamba Harmonize anaona kama vile anaota, na hii picha bwana imepostiwa mpaka kwenye page, official page ya Ikulu mawasiliano, page ya kiserikali yani. Umeona wakiwa wanaelezea swala hilo. Umeona bwana, so ni kwamba kwa mujibu wa Harmonize anaona kama vile anaota na anaona anaota ndoto nzuri kiasi kwamba hataki kuamka. Umeona, nadhani hayo maneno yanajielezea na wewe mwenyewe unaweza ukawa umeshaelewa alikuwa anamaanisha nini. So hapa kuna watu wengi sana wamekuja kucomment, lakini moja kati ya comment ambazo zimekuwa highlighted ni comment ya Mwijaku. Mwijaku bwana hapa ameandika kwamba picha kama hii ni nadra mno kuipata Afrika. Umemuheshimisha mama, baadaye nafuata pesa yangu na kudai, maana nilikwambia kwamba rais lazima ataupenda wimbo wa Nanusu, alafu akamtagi hapo Harmonize. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa DJ Ali B amekuja amecomment hapa ameandika kwamba kaka, hii ni kubwa sana. Kwa mtu mwingine hapa MC Mboneke amesema kwamba bwana, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe Konde Boy. Naam, mdau mwingine huyu hapa, huyu ni mshikaji wangu kabisa wa karibu kabisa, huyu anakwenda kwa jina la Mr Senior TZ. Yeye amecomment hapa amesema kwamba tisha sana Konde Boy. Hakika umejua kuwafunga midomo haters wote. Huyo ni Mr Senior amekuja ku comment. Okay, huyu hapa anaitwa Suzy Bale amesema kwamba bwana wa Makonde Mama kakutana na mama. Kwa mtu ameandika hivyo. Mr Navi amekuja ameandika kwamba bwana wewe ni mtu na nusu, big up. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba Konde Boy ni moto, hili jambo ni zito. Kuna mtu anasema hongera sana, damu yangu umetisha. Kwa mtu anasema bwana you made it mdogo wangu, I'm super proud of you Konde Boy, I'm very happy for you. Umeona bwana kwa hiyo comment ni nyingi sana watu wengi sana wamekuwa very excited, wengi sana wamempa pongezi. Kuna mtu amesema kwamba huyu hapa anaitwa Bill Sepenga amesema kwamba this is big, congrats mzazi, never give up. Of course na Mheshimiwa Rais bwana, katika nyimbo ambazo amezikubali nimeona hii never give up, nimekumbuka kwamba Mheshimiwa Rais hiyo ni moja kati ya ngoma ambazo amezikubali sana. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Sir and Chand Dear amesema kwamba Harmonize, congratulations on your outstanding talent, akiwa maanisha kwamba Harmonize, hongera sana kwa kipaji kikubwa ulichokuwa nacho. Your music is incredibly moving and showcase your exceptional skills and passion. Anasema kwamba muziki wako unaonyesha jinsi gani au unaonyesha jinsi gani ambavyo una kipaji cha kipekee. It's clear that you have a unique gift that touches the hearts of many. Yani ni wazi kwamba una zawadi kubwa ambayo inagusa mioyo ya watu wengi. Wishing you continued success and many more beautiful creations. Nakutakia au ninakuwishi mafanikio zaidi na ubunifu na utengenezaji wa ubunifu mwingine mwingi zaidi. Best regards. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo comment ya kiutu uzima kabisa hii, mtu wa maana kabisa huyu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba hakuna album kali kama hii mzee, you made it. Kuna mtu mwingine anasema bwana kubwa sana hii Makonde. Umeona bwana, na sio peji hiyo tu ya Harmonize watu wamekuja kucomment, kuna peji nyingine tofauti tofauti zimekuja kuweka hii picha. Umeona, na kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana Rais wa Jamhuri, kuna page hapa imepost wakaandika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa na mama mzazi wa msanii wa Bongo Flava Harmonize Habiba Baisa Chivalavala. Huyu kumbe Makonde kweli ni Mama Konde, ni Makonde haswa. Hii Chivalavala hii ni jina la Kimakonde kabisa 100%. Akaendelea pa kusema kwamba wakati wa uzinduzi wa album ya mziki wa mama iliyofanyika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu, yani siku ya jana. Okay, page nyingine hii hapa ameandika hapa, kulikuwa kuna picha pia hapa ya Mheshimiwa Rais alivyoshuka tu red carpet akakutana na Harmonize wakapeana mikono. Kuna page hapa imekuja imeandika kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akisalimiana na msanii wa Bongo Flava Rajab Abdul aka Harmonize mara tu baada ya kuwasili katika ukumbi wa Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia uzinduzi wa albamu ya muziki wa Mama, ambayo hii ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, mambo ni mengi na mambo ni mengi na ni mazuri vile vile. Page ya Konde Gang wamepost wakaandika kwamba mama na mama, wakiwa wanamaanisha kwamba Mama Konde na Mama Samia. Bwana, page ni nyingi sana kiukweli, wamekuja kumpongeza Harmonize kwa makubwa ambayo ameyafanya. Watu wamefurahishwa sana kumuona mama mzazi wa Konde kupanda stejini na kufurahia nafasi ambayo mwanaye yuko nayo katika nchi hii, katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Mama Konde bwana alipanda akaenda kumtunza Chinga ambaye ni Chinga, tunajua kwamba ni Ibra. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.